9 nilikuwa nashindana na hali fulani. Siku 9 nilikuwa nashindana na ugonjwa fulani. Siku hizi 9 nilikuwa nashindana na mamlaka fulani ambayo inanisumbua. Sasa nimepambana nayo, nimeishinda, na sasa siwezi kurudi tena kukaa pale kwenye nilikuwa mwanzo, kwa sababu pale palipelekea mimi nikaingiliwa na ule ufalme ukanikamata. Biblia inasema mtu hawezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza yule mtu mwenye nyumba, kisha akaingia akateka vitu vyake. Kwa hiyo Biblia inatuambia wazi, huyo ni Mungu mwenyewe anasema hivyo, kwamba ili mtu aweze kuingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu lazima na yeye awe na nguvu za kumfunga, aweze kumfunga achukue vitu vyake mateka. Huo ni mfano wa adui anavyofanya. Yeye anatufunga kwa hila zake ili aweze kutuchukua mateka vile ambavyo Mungu amekusudia tuwe nao. Kwa sababu kila mmoja wetu aliyoko hapa kuna kitu ambacho Mungu amemkirimia ili apate kuwa nacho kwa maisha yake. Kila mmoja aliyoko hapa. Usijidharau wewe kuja kukaa chini namna hii. Ni neema kupata nafasi ya kukaa chini na kusikiliza mbele za Mungu. Sasa hivi kuna watu wamekaa kwenye mizimu yao. Kuna watu wamekaa kwenye vikao vyao. Wako baa, wametundika miguu. Sasa hizi wengine wameshapasuana na chupa. Sasa hizi wengine wako mitaroni. Sasa hizi wengine wamepata ajali kwa ajili ya vilevi. Sasa hizi kuna watu wamefumaniana ugoni kwa sababu ya mambo yao ya ujinga. Lakini Mungu amekupa wewe akili. Sema Mungu amenipa akili.
Mungu amenipa akili.
Sema Mungu amenipa akili ya kuchagua.
Mungu amenipa akili Kuchagua.
Leo nimekuja kukaa mbele zako niweze kupata neema ya kufundishwa na wewe.
Leo nimekuja kukaa mbele zako kupata neema Kufundishwa na wewe.
Baba, ninakusihi, ninakuomba jioni ya leo unifundishe, unifundishe kwa njia isiyo ya kawaida, niweze kujua mapenzi yako, uweza wako, nguvu zako, kwa mamlaka ya kiungu itendayo kazi ndani yangu, kwa kusikia, kwa kuamini, kwa kutii, kwa kufuata maelekezo, kwa kufuata maelekezo na kuamini, katika jina la Yesu.
Unifundishe, unifundishe kwa njia isiyo ya kawaida, niweze kujua mapenzi yako, uweza wako, nguvu zako, kwa mamlaka ya kiungu itendayo kazi ndani yangu, kwa kusikia, kwa kuamini, kwa kutii, kwa kufuata maelekezo, kwa kufuata maelekezo na kuamini, Katika jina la Yesu.
Ee Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuomba leo, jioni ya leo, unipe nguvu ya ufahamu, ya ufahamu kwenye akili yangu.
Ee Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuomba leo, jioni ya leo, unipe nguvu ya ufahamu, ya ufahamu kwenye akili yangu.
Ee Baba Mungu, niongezee akili yenye uweza wa kutafakari mambo ya kimungu.
Ee Baba Mungu, niongezee akili yenye uwezo ya kutafakari mambo ya kimungu.
Nipe akili ya kutafakari zaidi mambo ya kimungu katika jina la Yesu.
Nipe akili ya kutafakari zaidi mambo ya kimungu katika jina la Yesu.
Ee Shetani na maajenti wako na mawakala wako, ninakutangazia hauna mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya baraka zangu, juu ya afya yangu, katika jina la Yesu.
Wewe shetani na maajenti wako na mawakala wako, ninakutangazia hauna mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya baraka zangu, juu ya afya yangu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ni jioni yangu ya kusikia, ya kufahamu, ya kutii, ya kufuata maelekezo, ya kuamini kile kinachosemwa na mtumishi wa Mungu, maana Mungu atakuwa anazungumza na maisha yangu.
Jioni ya leo ni jioni yangu ya kusikia, ya kufahamu, ya kutii, ya kufuata maelekezo, ya kuamini kile kinachosemwa na mtumishi wa Mungu, maana Mungu atakuwa anazungumza na maisha yangu.
Ee Baba Mungu, nisaidie, nisaidie, nisaidie kuyajua makusudi yako, ili niweze kubadilika, kuinuliwa, kubarikiwa kwa utukufu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Baba Mungu, nisaidie, nisaidie, nisaidie kuyajua makusudi yako, ili niweze kubadilika, kuinuliwa, kubarikiwa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Unapokuwa nyumbani kwako, unapokuwa mahali popote, mwambie Mungu, ninakuomba niongezee akili ya kutafakari mapenzi yako. Watu wengi tumepungukiwa na ile akili yenye uwezo wa kumtafakari Mungu. Akili yenye uwezo wa kumtafakari Mungu ni akili inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Mwambie Mungu, niongezee akili ya uwezo wa kutafakari mambo yako, kukutumikia. Akili yenye uwezo wa kukujua wewe. Na yeye Yesu Atakuja ndani yako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu Baba atakuja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, atakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anaonekana kama nafsi ya tatu kule kidogo sana, lakini nafsi ya utendaji kama fundi mkuu au stadi wa kazi, fundi mkuu wa Mungu. Amen. Yeye ndio fundi mkuu wa Mungu. Tatizo lililo ndani yako, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza akaliondoa, sio yoyote yule. Roho Mtakatifu yeye anachukua mapenzi ya Baba na Mwana, anakuja kuyatimiza hapa ulimwenguni. Yesu Kristo ili ashuke hapa, tuseme tumemwabudu, tumemwona Yesu. Tambua ni Roho Mtakatifu ameshuka na mapenzi ya Mwana kwetu. Mungu Roho Mtakatifu kaja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amen. Siko kwenye somo la hivyo leo, lakini nilikuwa napita tu kidogo sababu ndivyo nimesikia nianze. Amen. Nataka uandike kichwa cha somo. Nguvu, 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 nguvu. Leo tutarudi pale mwanzo kwenye nguvu ya neno, lakini leo nitasema nguvu ya nguzo. Nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu. Nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu. Hapo tumeanza. Hapo tumeanza. Hapo sasa ndio tumeanza somo letu la leo. Amen. La leo ambalo Roho wa Bwana alinipa kwa ajili yako. Ni muhimu sana kujua kitu hiki ambacho ninakisema. Turudie pamoja. Nguvu ya nguzo.
Nguvu ya nguzo,
Nguvu ya nguzo.
nguvu ya nguzo,
Watoto tupo. Nafikiri mwalimu shuleni akisema ndio unamuitika tu. Na mimi nataka urudie ninachokisema. Sawa eh? Na wewe ambaye huandiki useme pamoja na mimi. Nguvu ya nguzo
nguvu ya nguzo
katika madhabahu na umuhimu wake
katika madhabahu na muhimu wake
katika madhabahu ya Mungu.
Katika madhabahu ya Mungu.
Sauti yetu ni ndogo huku mbele. Nguvu ya nguzo
Nguvu ya nguzo katika madhabahu
katika madhabahu na umuhimu wake
na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu.
katika madhabahu ya Mungu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Ni mahali watu wanaenda kupatia ibada. Ni mahali watu wanaenda kufanyia ibada. Wanaenda kufanyia ibada. Ni mahali pa kufanyia ibada. Inaweza ikawa hapa katika madhabahu ambayo tunazoea kuita kanisa au jengo la kanisa, maana wewe ndio kanisa, hili ni jengo la kanisa. Sawa? Inaweza ikawa madhabahu ya watu wa pande ya pili ya shetani, waabudu mizimu, waganga, wachawi, nao na madhabahu zao. Si ndio tunasemaga? Lakini hapa nazungumzia nguvu ya nguzo katika madhabahu ya Mungu. Nguvu ya nguzo na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu. Amen. Vile vile kuna madhabahu za shetani, nako kuna nguzo zake. Nitazitaja pande zote leo utasikia. Nguzo za kule ni nini na nguzo za huku ni nini. Unapojifunza unataka kuwa mwalimu mzuri au mwanafunzi mzuri, lazima uweze kuwa mchunguzi, yani mpelelezi. Usipende kukaa mahali pamoja. Peleleza kwanza na upande wa pili. Inawezekana umekaa chini ya utumwa ule pasipo kupeleleza ndani yako. Kwa nini uko kwenye utumwa huu? Wanakuambia hivi Yesu anaokoa. Njoo upeleleze basi kama Yesu anaokoa ama haokoi, anafungua ama afungui. Njoo upeleleze. Jaribu na kupeleleza.
Maana Mungu anaruhusu pia kujaribu. Anaruhusu kujaribu. Anasema mnijaribu muone kama sitafungulia madirisha mbinguni, nami nikamiminia baraka mpaka mkakosa mahali pa kuziweka. Ni Mungu anaruhusu hivyo. Jaribuni muone. Pia pengine akasema onjeni. Onjeni muone. Mmezoea kuonja supu, michuzi nyumbani, chumvi kama kali au imepungua tuongeze. Mungu anasema tuonje katika neno lake, tuonje upendo wake, tuone kama yeye sio mwingi wa wema na atakubariki. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Amen. Utukufu wa Mungu ni mkubwa sana mahali hapa. We, tulia. Tulia. Watatulia. Sikiliza. Nguvu ya nini? Ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika madhabahu ya nani? Tutabezi kwenye madhabahu ya Mungu. Kabla sijaokoka nilikuwa nguzo kwenye madhabahu ya shetani. Tena nguzo sio nguzo kidogo. Kutoka nguzo 10 nilikuwa ni nguzo ya karibu kabisa kusaidiana nguzo. Amen. Hebu weke sawa akili yako kuhusu nguzo. Nguzo ni kitu gani? Nguzo ni nini? Neno la Kiswahili. Nguzo ni nini? Nguzo ni muhimili au chombo kinachoweza kusimama na kusimamishia kitu kingine kiweze kusimama. Nguzo ni kitu kinachosimamishwa kwa ajili ya kushikia kitu, aidha jengo. Kama hapa tuna nguzo tayari, hapa tuna nguzo ambazo zinaonekana hapa kutuonyesha kwamba nguzo hizi zimesimama kwa ajili ya kushika hili jengo letu lisiweze kuanguka, liweze kusimama, tuweze kukaa hapa ndani kupata kimvuli, si ndio? Kwa hiyo nini maana ya nguzo? Nguzo ni chombo kinachoweza kusimama au ni muhimili unaosimamishwa kuweza kushika jengo au kusimamishia kitu kingine kilichokuwa hakina uwezo wa kusimama kiweze kusimama sawa sawa. Amen. Amina. Kwa hivyo nguzo ni chombo kinachoweza kusimamisha jengo tukapaua kama hivi hivi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa nguzo katika madhabahu ya Mungu au katika nyumba. Tunapojenga nyumba zetu kuna umuhimu sana wa kuwa na nguzo. Hiyo nyumba hata kama ni ya tofali, utakuta wanaweka nguzo. Utakuta wanamwaga zege katika, wanasuka nondo, wanamwaga zege. Wanasema nguzo za kusimamishia jengo. Ni muhimu sana. Kuna nguzo. Hivi nazungumzia nguzo leo. Nguzo, msingi leo sipo kwenye msingi, nitakuzungumzia siku nyingine habari ya msingi uelewe. Nazungumzia habari ya nguzo. Ili nguzo iweze ili jengo liweze kusimama lazima nguzo kama hizi tulioko hapa. Amina. Nini maana ya nguzo? Nimesema ni chombo kinachoweza kusimamisha jengo. Amina. Ndugu akaongeza akasema msingi. Lakini kuna nyumba za miti na nyumba za nguzo ambazo za msingi wake unaanza kama hivi. Nguzo msingi wake unachimbwa shimo moja kwenda chini kushikilia lile nini ili msingi wa nguzo uwe mzuri. Lakini kuna msingi wa nyumba kama nyumba tunavyojenga kama hizi. Tunaanza msingi, huu ni msingi. Sawa? Huu ni msingi. Kwa Kiingereza sijui wazungu au Kiswahili cha kwetu wanasema foundation. Hicho Kizungu anasema. Lakini mimi acha niseme Kiswahili msingi, sawa? Lakini mimi leo nadili na nguzo. Nguzo ni za muhimu sana katika madhabahu ya Mungu. Sababu kila madhabahu iwe ya Mungu ama iwe ya shetani ina nguzo zake. Ina nguzo zake. Madhabahu ya Mungu ina nguzo zake na madhabahu ya shetani ina nguzo zake. Sasa hebu niweke msingi vizuri, alafu tutaelewa vizuri. Madhabahu ya Mungu, nguzo zinazojenga katika madhabahu ya Mungu, nguzo kuu ni Yesu Kristo aliyekuja kutoka mbinguni kama nguzo kuu. Yesu Kristo alikuja kama nguzo kuu kutoka mbinguni. Hiyo ni nguzo kuu inayoanzisha madhabahu ya Mungu. Amen. Yesu Kristo alikuja kama nguzo kuu. Na upande wa pili wa ufalme wa Shetani, Shetani mwenyewe alishuka kama nguzo kuu upande wa giza, kama nguzo kuu. Upande wa nuru ni Yesu Kristo kama nguzo kuu. Upande wa Shetani wa giza ni Shetani kama nguzo kuu. Tuko pamoja?
Amen.
Upande wa Shetani, upande ule wa giza, Shetani yeye ni kama nguzo kuu, ilitupwa hapa duniani kama nguzo kuu. Na upande huo wa giza pamoja ni nguzo, ilikuja kama nguzo kuu, lakini bado nguzo hiyo haikuweza kusimama imara kuweza kutekeleza wajibu wake sana katika maisha ya ulimwengu huu. Lakini Yesu Kristo kutoka upande wa nuru alikuja kama nguzo kuu kutoka mbinguni na akaanza kutekeleza jukumu lake la kuleta ukombozi kwa ulimwengu mzima. Kaanza kuleta ukombozi kwa ulimwengu mzima kama nguzo kuu. Kwa hiyo Yesu Kristo alishuka hapa duniani kama nguzo kuu kutoka mbinguni, naye alipokuja alianza kuchagua nguzo zingine 12. Nguzo zingine 12. Amen. Na ukianza kukompea hivi, hata ule upande mwingine kuna nguzo nguzo, kuna vinguzo nguzo. Upande wa Mungu kuna nguzo. Kuna umuhimu sana wa nguzo katika madhabahu ya Mungu. Ni muhimu sana. Muhimu sana. Sana, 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 sana. Lazima ufahamu hili. Napozungumzia umuhimu, maana yake ni lazima kukubali kuwa nguzo ya madhabahu ambayo inasimama. Amen. Tunaelewana vizuri? Unanielewa vizuri? Nataka unielewe. Yesu aliposhuka kutoka mbinguni alikuja kama nguzo kuu. Na alipofika hapa duniani alichagua nguzo nyingine 12. Ndiyo akawaita mitume. Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 16. Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi ule wa 16. Sawa eh? Na upatikaji wa nguzo hizi 12 ilikuwa kwa njia ya maombi yaliyokuwa sio ya kawaida. Biblia inaanza kusema hapo. Ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kuomba, kumwomba Mungu. Tunaona Yesu anatuambia Biblia inasema, mwandishi wetu Petro anasema ilipokuwa siku zile walimuona Yesu akaondoka akaenda mlimani akakesha kule akaanza kumwomba Mungu. Mstari 13 unasema hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume, ambao miongoni mwao Yesu alipowachagua aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume, Simon aitwaye Petro, na Andrea ndugu yake Yakobo, na Yohana na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simon aitwaye Zelote na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote. Biblia inamalizia kwa kusema Yuda Iskariote aliye msaliti. Kwa hiyo pamoja Yesu alichagua hizi nguzo 12, lakini baadhi ya nguzo zingine zilikuwa na shida, zilikuwa na tabu. Sema tabu. Zilikuwa si nguzo njema. Pamoja alichagua nguzo, lakini nguzo zingine zilikuwa na matatizo. Nguzo moja ilikutana na matatizo. Lakini pana umuhimu sana na thamani kubwa katika madhabahu ya Mungu kuwa na nguzo. Jengo hili limejengwa kwa nguzo, na tunaona hapa nguzo kila moja ina kazi yake. Kila nguzo hapa ina kazi yake. Hii pamoja ni nguzo ya mti, lakini ile ya chuma haisemi wewe ni wa mti au nifai kukaa pamoja na mimi. Pamoja hapa ziko mbili za chuma ya mti katikati. Ile ya katikati ya chuma haisemi wewe ni wa mti, toka hapo sisi wa chuma tumejitosheleza, lakini yenyewe ina umuhimu wake pale ilipo, si ndio? Tunaona nyingine zinaweza kuwa nyembamba, lakini bado zile nene hazimwambii wewe mwembamba haufai kukaa hapo, toka uondoke, haufai. Lakini bado zimekubaliana, kwa sababu kila nguzo ina kazi katika madhabahu ya Mungu. Kila nguzo ina umuhimu wake na kazi yake katika madhabahu ya Mungu. Kila nguzo, iwe fupi, iwe ndefu, iwe nene, kila moja ina thamani yake na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwani nataka nizungumze hivi? Nataka uanze kupiga picha ya ufahamu, kujitambua kwamba mimi ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Wengine wakijiona wafupi, wembamba, nasema mimi sifai katika ufalme wa Mungu. Mimi siwezi kuwa kiongozi, siwezi kuwa mwimbaji, siwezi kuwa mhubiri kwa sababu sijakuwa mnene, wala mimi ni mfupi, sijui kuongea sana, wala mimi siwezi kuwa mwinjilisti, siwezi kuwa mwimba kwaya, siongei sana. Si kweli. Kila nguzo katika madhabahu, katika jengo ina umuhimu wake. Na kila muamini wa Kristo uliyekubali kuwa mwanafunzi una umuhimu wako katika madhabahu.
Amina.
Una umuhimu hapo ulipo.
Amen.
Umesoma au hujasoma, wewe ni wa muhimu sana katika madhabahu.
Amina. Amen.
Haijalishi umesoma ama hujasoma, haijalishi wewe tajiri ama ni maskini kwa sehemu yako ya kukosa vitu vya mwilini, bado wewe ni tajiri na wa thamani katika nyumba ya Mungu. Umuhimu wako ni wa muhimu sana kama nguzo. Shida ni kwamba ni sisi wenyewe kuto kujitambua umuhimu wetu kama nguzo katika madhabahu. Wengine husema mimi kwanza sina kitu. Kama hata alichaguliwa kuwa kiongozi, sasa mimi kwa nini mimi sina hata, yani hata genge la mboga sina? Kwa nini? Hatumchagui mtu kuwa fulani kwa sababu ya genge fulani au kwa sababu ya cheo au mali. No, no, no. Bali ni Mungu anayewaita watu kwenye wito mkuu. Anayewaita watu ni Mungu kwenye wito mkuu, kwamba yeye tayari anawaingiza kwenye wito mkuu na anamuona kama nguzo, chombo kinachoweza kusimama kwa ajili ya kusimamisha kazi yake. Ndio maana unamuona Yesu akuja kama tajiri, alikuja kama mtu wa kudharauliwa, wa kuteswa na kunyanyaswa sana, lakini alitambua yeye ni nguzo kuu kutoka mbinguni. Akachagua nguzo nyingine 12 wanaokawaita mitume, Ili awatume kila mahali atakakoazimia kwenda, waende kumsaidia kazi kule. Hawa mitume aliwachagua kwa ajili ya kwenda kule mahali ambapo angekuwa hawezi kwenda wakati ule, anawatuma wanaenda. Na kuna wakati fulani alijua nitaondoka hapa, lazima niache watu wa kuendeleza kazi yangu. Amen. Nilizungumzia umuhimu wa nguzo kuu. Katika jengo kuna kuwaga na nguzo ya katikati, hata kwenye jengo letu ipo. Sawa? Kwa hapa pamoja hatujaweka nguzo ya mti, lakini pale juu panaonyesha ni alama ya nguzo kushikia hii ya katikati. Ndio maana unaona kuna miamba pale katikati inaenda vile. Ile inaenda vile, si ndio? Unaiona? Maana yake hapa ingekuwa ni nyumba ya miti, pangewekwa nguzo kuu, sawa eh? Nguzo kuu ingekaa hapa, sawa eh? Baada ya Yesu Kristo kuja, alichagua nguzo 12. Wa kwanza aliwaita mitume, wa pili akaita manabii, na akaita wachungaji na walimu, na akamaliza, si ndio? Hapa katika madhabahu, kwa nini anasema alianza mitume? Mitume huenda kufanya kazi ya kuanza kusafisha visiki ama kung'oa visiki mahali ambapo kama shamba unaanza kung'oa visiki mawe, ili mtu mwingine akija aanze kupanda mahindi kirahisi. Na alipopita mtume anasema akaja nabii. Nabii ili aweze kutoa ujumbe au habari za mahali pale panakuwaje. Kisha akasema wainjilisti waende kuhubiri injili, nguzo hizo ziweze kuleta watu wengi katika ufalme kanisani. Kisha anasema mchungaji. Mchungaji kama nguzo kuu katika madhabahu. Anasimama mchungaji kama nguzo kuu katika madhabahu mahali popote duniani kwenye madhabahu ya Mungu anamweka mchungaji kama nguzo kuu ya madhabahu. Amen. Kumbuka somo letu ni nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wa nguzo katika madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alipochagua mitume 12 na wengine aliwaita kwa majina mbalimbali. Amina. Katika madhabahu ya Mungu unapozungumzia nguzo kuu ni ya muhimu sana. Kama kwenye jengo letu kuna nguzo za pembeni, lakini nguzo ya katikati ni ya muhimu sana. Nguzo hiyo tunaifananisha ndiye mchungaji, nguzo kuu ya madhabahu. Kila madhabahu ina umuhimu wa kuwa na umoja pamoja na nguzo kuu, kutembea sambamba na nguzo kuu, kushirikiana pamoja na nguzo kuu, kwa sababu nguzo kuu ndiyo kila kitu inayotokea kuleta majibu kwenye wakati kwenye majibu ya mtu inatokeana na nguzo kuu. Hizi nguzo kuu ya kule na ya huku waga zina nguvu ya kushika paa lote pale juu. Alafu utakuta nguzo zote za pembeni zinapata kushikiliwa vizuri sawa sawa, zinaenda kuweza kubeba pamoja. Baada ya nguzo kuu kubeba, na zile ndogo zinaendelea kushika sehemu zake, zinaenda pamoja, zinaambatana. Hivyo kama ni kanisa, mchungaji akisema tutaenda moja kwa moja kuhubiri upande wa mashariki, tutakubaliana tutaenda mashariki kama kanisa, kama nguzo tunayeambatana na nguzo kuu. Nguzo kuu ikisema tutafunga na kuomba, basi tutafata kanuni za nguzo kuu, kwa sababu nguzo kuu imesimama kushikilia jengo lote. Amen. Amen. Kuna umuhimu sana wa kuwa na nguzo katika nyumba ya Mungu. Kuna umuhimu sana wa kuwa na nguzo katika madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa, wainjilisti, mashemasi, na wewe ambaye bado haujaingia katika kupata sehemu ya kuitwa labda kiongozi katika madhabahu, lakini wewe ni nguzo ya muhimu na ya thamani hapo ulipo. Usijidharau ukasema mimi si chochote. Wewe ni chochote na wa thamani katika madhabahu ya Mungu. Amen. Watu wengine wameshindwa kujitambua, wamekuja kanisani na wakaona hawana cha kufanya. Nguzo zingine ndani yetu ni wafagiaji. Kuna nguzo za kudeki, kuna nguzo za kupamba, kuna nguzo za kuimba, kuna nguzo za kutia moyo, kuna nguzo za kuonya, kuna nguzo za kushauri. Ziko humu humu katikati yetu. Umuhimu wa nguzo.
Katika madhabahu. Kwa hiyo bila nguzo jengo haliwezi kusimama. Kwa hiyo ni wa muhimu sana mpendwa ulioketi chini saizi.
Amina.
Usiseme mimi ni mtoto, mimi sijasoma, sina akili, sijajua enda shule hata sijui. Unaye Mungu ambaye yeye anahitaji na anajua uthamani wako. Kwa sababu kuja kukaa chini alishakuona utamfaa kuwa nguzo pale ulipo.
Amen.
Amen.
Amina.
Shida ni kwamba nguzo zingine zimeshindwa kujitambua uthamani wake.
Amen.
Na tunaangalia katika jengo hakuna nguzo ambaye inaweza kumwambia mwenzake wewe toka hapo hufai, wewe ni mwembamba toka hapo, mimi ni mnene toka, wewe ni mfupi toka. Lakini zote kila moja inajenga kwa sehemu yake. Na sisi humu ndani lazima tujitambue kama nguzo ili kila mtu ajenge kwa sehemu yake aliyopo. Baada ya nguzo kuu itakuwa inaona hii nguzo imekaa hapa na sehemu yake, basi iendelee kujenga hapa hapa. Hii nguzo ni shemasi, itaendelea kukaa hapa hapa. Hii ni kiongozi mzee wa kanisa, ikae hapa hapa. Yule nguzo ni mtume, nimeiona, iendelee kufanya kazi ya utume. Ile nguzo ni injilisti, iende. Hiyo ndio kazi yako, kukaa chini na kutulia kusikiliza kutoka kwa nguzo kuu.
Amen. Amen.
Kama Yesu alikuja kama nguzo kuu, alipochagua nguzo 12 zote zilimfuata, nguzo moja tu ilikengeuka. Kwa hivyo habari ya nguzo lazima utambue kuna nguzo zingine zimebungua. Zimebungua ndani, yani ndani ni kama ule mti wanaita Bukoba, unaitwa mti wa muhumura. Muhumura ni mti mkubwa wa mbao. Kule Kilimanjaro kuna miti ya mierezi, wanapasua mbao. Miti mkubwa, unaweza kukuta ligogo kubwa kubwa kweli, na ukatamani ukasema, yani hapa naenda kupata mbao, napata hela kweli. Unafika pale kwenda kukata ile gogo, unakuta lina tundu katikati, tundu, haupati mbao. Unakuta ndani limebungua, lina tobo kubwa ndani, huwezi kupata mbao. Shida ni nguzo nyingine zimeshindwa kujitambua, ndani yake zimebungua. Tayari unafikiri una nguzo, kumbe ndani imebungua. Usiwe kama mti uliobungua ndani. Kuwa nguzo ambayo yenye thamani katika jengo pale ulipo. Jitambue wewe ni nguzo ya madhabahu, usijidharau. Na kama ni madhabahu ya Mungu umekwisha itika, basi wewe tambua hata kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu utakuwa nguzo ya kusimamisha mambo yanayoendelea, kwa sababu wewe umechaguliwa kama nguzo. Siku ya kwanza nilikuwa madhabahu kwenye kwa madhabahu ya giza, nikaanza kutumikia kule, lakini nilipookolewa nilijitambua kweli mimi ni nguzo ya kuweza kuisaidia familia ya kwetu, kuishauri na kuiombea. Kwa hivyo Mungu amekuita wewe kama nguzo kuanzia kanisani kwako mpaka kwenye familia ya kwenu, ili uweze kusimama na kutetea na kuweza kusimamisha mambo yasiyopendeza katika madhabahu ya ukoo wenu. Amen.
Doto
Sijui unanielewa?
alikuja akawa
Ina umuhimu sana kutambua jambo hili,
kaondoka.
umuhimu wa nguzo. Usijidharau, wewe ni mtu wa thamani kama nguzo katika madhabahu.
Mwai dada Kulwa.
Ni wa muhimu sana katika madhabahu. Usilete mizaa pale ulipo, jione we ni mtu wa thamani kama nguzo. Akikuuliza umeokoka, mwambie ndiyo nimeokoka. Mbona hujasoma? Mwambie nimeokoka. Mbona hauna pesa? Unaenda kama unaanguka wakati wote, mwambie mimi nimeokoka. Mimi nimejitambua kama nguzo katika ufalme wa Mungu. Amen. Lazima ujitambue. Kuna nguzo humu ni waimbaji, kuna nguzo humu ni wainjilisti, kuna nguzo humu ni manabii, kuna nguzo humu ni mitume. Mungu hajawahi kuita mtu asiyokuwa na sababu katika ufalme wake. Unapochaguliwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, tambua Mungu amekuona katika kusudi la kwenda kusimamisha maagano yaliyo hayafai. Kuwa nguzo yenye ubora pale ulipo.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Wewe hapo unaweza ukajidharau, lakini ni nguzo kubwa katika kijiji chako hadi katika taifa lako unalokaa. Wewe ni nguzo. Kama ni mwana maombi, wewe ni nguzo katika kijiji mpaka taifa zima linakutegemea.
Amen. Amina.
Na utambue kanisa ni nguzo mahali lilipo, mahali popote duniani.
Amen.
Ni sawa na mti, ule mti pale pembeni, ule mti pale pembeni, Bila kile kiini cha katikati kuwa hai, mti wote unakufa. Kwa hiyo ule mti ukifa, kiini kikifa, na mti wote umekufa.
Amen. Amina.
Tambua, kanisa likifa katika taifa, katika kijiji pakikosa kanisa, hicho kijiji kinaenda kuzikwa.
Amen.
Kitakuwa kijiji ambacho chenye hali mbaya.
Amen.
Taifa lenye halina kanisa linalomwita Mungu wala kumcha Mungu, kanisa hilo limekosa nguzo ambayo ya kuweza kusimama na kuitetea taifa hilo. Basi taifa linaingia katika hali ya hatari na kupigwa na kutokomea na kupotea.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kanisa ni nguzo katika taifa. Kanisa ni nguzo katika mtaa uliopo.
Amen.
Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni nguzo pale nyumbani kwako kwa majirani zako.
Amina.
Ni nguzo ya muhimu sana kwa marafiki zako.
Amen.
Hivyo usijidharau, jitambue kwamba wewe ni nguzo na umechaguliwa kuwa chombo cha kusimama kama nguzo kutangaza ufalme wa mbinguni.
Amina. Amen. Amina.
Tambua nilisema upande wa giza napo kuna nguzo ambao ni mababu wa mila, waganga kienyeji na wote washirikina na wachawi na wote wasiomcha Mungu, yani wapagani, wote wanafanya kazi kama nguzo upande wa giza. Hicho. Amen. Hakuna madhabahu bila nguzo zinazojenga hiyo madhabahu. Na kila madhabahu inajengwa na nguzo. Na kila madhabahu inapojengwa lazima kuna msingi wa kutolea sadaka.
Amen.
Iwe madhabahu ya gizani, iwe madhabahu ya nuru, pote msingi mkuu ni kutoa pia sadaka. Sadaka ina muhimu sana kwako, maana ulikombolewa kwa damu ya sadaka, tena aliyoitoa Mungu mwenyewe, ukakombolewa.
Amina. Amen.
Baada ya kuokoka, tunapaswa kurudi chini, kurudisha matendo yetu nyuma ya kutoa kumpendeza Mungu, au tunapaswa tuzidishe?
Amina.
Nimeuliza swali. Baada ya kupata neema, tunapaswa kurudi nyuma kutenda matendo yetu mema, au tunapaswa kusonga zaidi kufanya matendo mema?
Takiwa kusonga mbele.
Watu wengi tulipokuwa kwenye dini zetu za kale zamani, tulikuwa ni wepesi wa kuwa na matendo mema na nguvu kubwa yenye juhudi kuyachumchumalia na kuyatumikia. Tulipoupokea wokovu wa Bwana Yesu, watu wengi tumegeuka kuwa nguzo mbaya na tumekuwa tumeokoka tena. Lakini leo nataka nikuambie, nimetumwa nikuambie wewe ni nguzo ya thamani, usijidharau. Kwamba wewe ni mwembamba, akikwambia wewe ni shemasi, tambua wewe ni shemasi. Usiseme kwa nini fulani hakuwa. Oh, wamekuchagua wewe ni shemasi, kwa nini hawakumchagua yule mwenye anasoma, labda ni mwalimu au ni mwenyekiti wa mtaa au ni rais wa nchi? Mungu amekuchagua wewe kwa sababu ndani yako kuna hazina ya mbegu inayoweza kusimama kumtumikia yeye.
Amen.
Amen. Wewe amekuona utamfaa kuwa nguzo kuweza kusimamisha jengo lake. Amen. Wakati fulani nilidharauliwa sana. Nilikuwa ni mtu nimedharauliwa kupita kawaida kule zamani. Nikatoka maisha ya chini sana ya ajabu, kutoka kulalia kitanda cha mianzi kilichosukwa na kamba mianzi, alafu godoro likawa ni yale majani ya mgomba, yale magamba ya mgomba yaliyokauka, yanasukwa vizuri. Kule kuna watu wanasuka vizuri, wanaita matasha, inasukwa vizuri vizuri vizuri, inanyoshwa vizuri, linakatwa vizuri, baadaye yanatandikwa yale mnalalia. Baada ya nguo zinaishaisha na zenyewe zinakuwa kama godoro juu, zinakuwa kama godoro juu hivi, unaelewa? Lakini hiyo haikumzuia Mungu wala haikuweza kusema huyu sitahitaji kumtumia kwa sababu alikuwa analia kitanda cha mianzi. Ametoka kwenye familia inaonekana duni ya chini chini hivi, waabudu mizimu hivi, waliokuwa wameshika dini hivi, lakini akasema katika hii familia kuna sehemu nimeona mtu mwenye moyo wa kuweza kusimama kama nguzo ya kuweza kutangaza habari zangu za ufalme bila kuwa na haya wala hofu wala uoga.
Amen.
Atasema
Amina.
usiogope
Ndio.
kuja kukaa hapa chini, hata kama leo ni siku yako ya kwanza.
Umekuja ili uambiwe umuhimu na thamani yako.
Amina.
Mungu afanyi mtu kuja hapa, sikukuletea barua nyumbani kwako uje hapa.
Amen.
Hata mchungaji Arista kukuletea barua uje hapa.
Amen.
Bali ulisikia ndani ya moyo wako kuja.
Amen.
Kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani ya mke mtumishi wake kwamba hicho kitu kikiwa ndani yake kitafanya kazi kukusaidia wewe.
Amen.
Siku moja nilikuwa Kigoma mwezi wa 10 mwaka jana, na ni muujiza na ni ushuhuda. Sikiliza nikwambie ushuhuda huu. Ni ushuhuda tena mkubwa, sababu hakuna ushuhuda mdogo. Hata ule wa kwako kuota ndoto au ulipokuwa ukikaa unalialia ovyo ni ushuhuda. Sikiliza, nikaenda Kigoma. Mara ya kwanza nilipoalikwa Kigoma kwa familia moja, nikakuta mtoto aliyomaliza form 4. Amemaliza form 4, kurudi nyumbani anajifungia ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hataki kumuona rafiki wala jirani. Baada ya muda mfupi hata wazazi hawataki kuwaona. Akaanza kuwa mbabe. Korofi ndani. Wewe fulani fungua ule, afunga mlango, sitaki. Akisikia njaa anasema nyie penyezeni hapo, anapenyeza chakula anachukua anakula. Mama akikaa hivi anatamani ampige akiwa peke yake. Mama anasepa anakimbia. Siku ya siku mama akanipigia simu. Akasema mchungaji, yani hali ni mbaya hapa nyumbani. Kijana anajifungia ndani, hani sielewi. Akaanza kutoka kijana anaenda porini anakuja na mamizizi. Anakaa nayo ndani. Ameingia tayari kuwa nguzo upande wa pili wa giza. Ameanza kuwa nguzo, anaanza kuchukua mizizi. Anaenda ndani. Siku ya siku mama anaona majani. Huyu kila siku na majani, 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 mizizi, mizizi. Wewe Oscar, vipi? Niache. Wakiomba pale nyumbani, wakisema tu kwa jina la Yesu. Nyie hamnijui nyie, nitawafumua wote. Yesu Yesu wenu hapa wa nini? Bwana we. Wakaniambia ukija bwana usimsalimie, Bwana Yesu asifiwe, mwache. Nikamwambia wenyewe mnataka mimi niwafuate nyie. Tulieni. Nikafika yule kijana wakategesha tulale naye chumba naye kimoja. Yaani waliposema tutalala naye tu, imefika usiku. Oscar vipi? Safi. Safi. Sasa akatoka kile chumba. Akamwambia mzee, yaani silali humu, silali humu, naondoka humu. Akachukua nguo zake vya kujifunika, akaenda nyumba kubwa ambayo wanalala wazazi wake. Mimi nikabaki mle. Sasa kianza kuomba, anachukia, anatamani akupasue. Anachukia kweli kweli. Sasa ikaenda niko pale, nikakaa kama wiki moja nilikuwa pale. Namuombea kwa siri. Wakaniambia usimwombee kwa kusikia, muombee tu kwa siri. Siku moja tukija hivi kula jikoni, akaanza kuja kula jikoni. Oscar, unaonaje tuombe? Ah, wewe omba tu, hamna shida, wewe omba tu. Si mnaomba Mungu wenu, huyo Yesu wenu, ombeni tu. Tukaomba. Nikaomba nikamaliza. Sasa siku moja neno la ufunuo likaja. Nilikuwa na shati langu zuri. Nikasema ngoja leo tuone. Nikachukua ile shati nikaliombea. Nikamwambia rafiki, nakuachia zawadi hili shati. Siku hiyo naondoka, shati hili utabaki nalo. Na bahati nyingine sasa Mungu alikuwa amenifanyia kamuujiza. Kule ndani aliacha nguo zake karibia zote na kitanda sana alalia yeye godoro. Akasema tutajua humu. Tutajua hapa hapa. Si umenikomesha, umedai tu umeondoka umeniama. Tutajua hapa hapa. Nikaanza shika zile nguo zake. Kwa jina la Yesu Baba nazitakasa, nazipaka damu ya Yesu. Damu ya Yesu nazipaka moto, akija kuzivaa zikateketeze kila agano alilokuwa nalo. Shika kile kitanda, takasa, ombea, omba kile kitanda, funika kwa damu ya Yesu. Akija kulala hapa, nguvu zote zivunjike vunjike. Kama kamchezo ka hadisi fulani hivi, kamchezo mchezo ka kuigiza.
Amen.
Baadaye mimi siku ile naondoka nikamkabidhi shati. Oscar, nimekupa shati. Asante. Mimi nikajua amefurahia bwana. Sasa kesho yake naondoka. Asubuhi mama ananiambia mtoto amesema hilo shati havai na analipiga moto. Havai. Nikamwambia asinirudishie, wewe kama atakakataa mpe mdogo wake avae. Kweli bwana, lile shati. Akataka kulipiga moto, mama akamwambia, mpe mdogo wako avae. Akampa mdogo wake. Mdogo wake akalivaa.
Ilikuwa shati zuri, nilipewa dukani la special. Nilienda sehemu duka la special, wakanibariki mashati mawili. Lile moja ndio nikampa, moja nilimpaka rafiki yangu mchungaji, nikambariki. Lile nalo nikambariki yule mtoto. Kumbe yule mtoto nimempa kwa njia ya kujua kilivaa tu kinaenda kukamatana. Baadaye akalikataa. Lakini Mungu aliye wa upendo na mwenye nguvu, siku zikaenda, siku ikaenda, wiki ya pili wakanipigia simu, mtoto sasa hivi ameanza kutoka nje, anakaa, anasalimiana na watu, anaanza kuchunga na mbuzi porini za baba yake, analeta na maji. Pia alikuwa na tabia nyingine, alikuwa na tabia ya kutoka kila siku majira ya saa 1 anaenda kuoga mtoni, saa 2 saa 3 ndo anarudi kutoka mtoni, kila siku, kila siku mtoni.
Amen.
Haogopi maji ni ya baridi wala ni ya nini, kila siku anaoga mtoni. Sasa mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi, mwaka jana nimeenda, tumelala naye kitanda kimoja, amekuwa rafiki yangu. Wakati tunalala pale sasa, ndio hiki kitu nakuja kwenye pointi ya msingi, uisikilize kwa makini. Pale namkuta analima bustani, anauza nyanya chungu sokoni, mama yake anamuuzia. Tunatoka tunaenda kutembea sokoni, alikuwa aendi hata kwa sumu. Sasa hivi ana simu, anaongea na simu. Sasa hivi anaweza kuongea hata na wasichana na wanaume.
Amen.
Zamani ilikuwa ni sumu.
Amina.
Sumu. Sasa siku zile tukaanza kulala naye. Kilitokea kitu kisio cha kawaida.
Amen.
Nilienda Kigoma, siko bahati mbaya. Nilienda Kigoma, kulikuwa na mama yake mzazi alipata shida. Wa pale kanisani kuna watoto wa huyo mama waliokoka wako pale kanisani kwangu. Siku moja yule mama akapata shida ya ugonjwa wa pressure ambayo haikueleweka, sijui inatokana na nini. Siku moja akavimba tumbo. Sasa mtoto mmoja tuliokuwa naye pale akatangulia kwenda Kigoma. Alipofika kule Kigoma akawa anamuuguza mama yake. Siku moja ya Jumapili, baada ya ushuhuda wangu huu wa pili wa Davista Mata kwenda kwenye mtandao, kuna watu wengi waliufuata. Siku hiyo nikawa na Jumapili nimetoka kanisani, simu ikaita kutoka Kigoma.
Amen.
Mama yule akanipigia simu akasema hivi, nimetoka hospitali wiki iliyoisha, waliniambia tarehe 23 nirudi hospitali. Mchungaji, na kuomba kabla ya tarehe 23 ufike hapa nyumbani kwangu. Sina hata shilingi 100, anasema hivyo. Mawazo yakaja, naendaje? Nikamwambia mama, sina nauli, lakini nitamuomba Mungu atusaidie nipate nauli. Sikiliza, inawezekana huko hapo unapitia jambo na una mashaka na una hofu. Huu ni ushuhuda ambao utakujenga na kukuweka sehemu. Yule mama nikamwambia mimi nitafanyaje? Nitakuja. Sasa ile sauti mama yule alirudia mara tatu. Kijana, unanisikia? Na kuomba kabla ya tarehe 23 uje uniombee kabla sijarudi hospitali.
Amina.
Ile sauti ikaingia ndani yangu, ikawa ni ya shida. Yaani ikawa tayari ni kama inanisukuma. Sasa naangalia hela napata wapi? Mimi nauli napata wapi? Nikiwa nawaza nauli, nikamwambia mtoto wake, unasikia kitu mama yako alichoniambia? Ameniambia kabla ya tarehe 23 niwe nimefika nyumbani nimemwombea. Na mimi sina nauli. Mtoto akasema, baba sikiliza, wewe mtie moyo, mjenge katika imani tu, afu mwache utaendaga. Nikamwambia mtoto, haujajua sauti niliyoisikia ndani yangu, mimi ndio najua. We kama una hela tulia, mimi nitajua Mungu atafanya nje. Sasa siku moja kijana mmoja huko huko Kigamboni, Dar es Salaam, alikuwa amefuata ushuhuda. Ni fundi ujenzi mzuri wa ramani na kadhalika. Sasa siku hiyo akanipigia simu, ananiambia, mchungaji, naomba uje unitembelee nyumbani kwangu Kigamboni. Nikamwambia, hapa ndugu yangu, unaponiona nina mtihani mkubwa, nahitaji kwenda Kigoma, sina hata shilingi 100 nauli ya Kigoma. Kuna mtu amenipigia simu, ni mgonjwa, na ameniambia kabla tarehe 23 niwe nimefika. Bwana yule jamaa akasema, mchungaji, jana pale nilipo nipo kwenye daladala, nikishuka tu pale nauli ya treni shilingi ngapi? Nikasema mimi nafungaga siku 3 kavu. Kwani nauli ya treni shilingi ngapi? 42,000, 34,200 hivi. Nikamwambia nauli ya treni 34,000 kama na 200. Akasema nikishuka tu hicho kitu anachofika na kutumia hiyo nauli. Nauli imefika. Hela ya kula sina. Je, hela ya kula inizuie kwenda kumwombea mgonjwa? Nikasema mbona waga nafunga siku 3? Kigoma treni nitaenda siku 3, nitakuwa nimefika, nitakuwa sijapata shida yoyote. Nikasema ninaenda.
Nikamwambia mtoto wake, mimi nauli imekuja, ninaenda. Kama sina nauli ya kwenda naenda. Nauli nimepata, chakula sina njiani, naenda. Nyumbani sijui hakuna cha kubaki, naenda. Yule mtoto akanipa shilingi 5,000. Hii hapa ya soda njiani. Nikasema hii naipeleka naacha nyumbani 5,000 hii. Nikaacha nyumbani.
Amina.
Sasa nikaenda, akili zangu zikafuta kumbukumbu. Tabora kulikuwa na mtoto wa dada yangu. Zimefuta kumbukumbu kama mbele kuna ndugu. Nimeenda. Nimefika station Tabora, akili zikagutuka. Treni pale inasimama kwa dakika 30. Nikakumbuka, kaangalia namba hivi kwenye simu. Joni, hebu ninunulie chips uniletee bwana, naenda Kigoma, sina hela. Nikiwa pale Tabora, shilingi 10,000 ikaingia kwenye simu, tren, tren. Wa mtu wa kule kule Kigoma kwenye naenda. Alafu yeye hayuko kule, yuko Dar es Salaam. Akaniambia, baba, hiyo nimekutumia ya maji njiani. Nikatumia 5,000. Nimesahau kama napotoka pale nikishuka kwenye treni lazima 5,000 niende paka kijijini. Kumbuka nimepata nauli ya treni kufika Kigoma mjini. Kumbe ya kwenda kule nilikuwa sina. Ningeenda kwa miguu. Ile 10,000 inaingia inanipasa kumbe nibakishe na 5,000 ya kuendelea kule pembeni mwa Burundi mipakani ndio nakoenda shilingi 5,000 nauli. Mnanila huko. Ghafla 5,000 imeingia. Nikamwambia mtoto, hivi ninavyokuja mwambie mama ajiandae. Kabla sijatoa mabegi patawaka moto hapo nyumbani. Wakajua utani. Maana nina aza na maombi mengi ndani yangu zile siku. Nimefika pale, binti amekuja, nimempigia simu amenipokea. Kamuuliza, "He? Mama yuko wapi?" Kachukua mabegi. Mama yuko wapi? Yuko pale jikoni. Nilipofika tu nikamwambia mama, Bwana asifiwe. Utukufu wa Mungu uko hapa na nimekuja na moto. Pepo likamtupa. Ghafla tukalikemea pepo, nikamwacha. Mama akasema, Mungu wangu, nimepona. Alikuwa anasikia maumivu, litumbo limekamata hii, pipi limeshika kama mtu aliyekamata hataki kuachia. Mama kapumua vizuri. Akasema, mchungaji, nimepona.
Amina.
Nimepona.
Amen.
Shetani alivyo mwizi. Mama yule toka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 10 mwaka jana hajawahi kubeba hata dumu la lita 5. Wakati yule amepata nguvu, anajisikia na amani, anabeba hadi mzigo hapa, anaenda kusaga mashineni.
Amina.
Anaenda hospitali anamwambia BP iko 280. Alafu ana kila kitu anafanya. Nikamwambia huyu ni shetani anakutangazia taarifa kwamba wewe una BP hiyo, bado anashukusha. Lakini yeye anajisikia mzima, lakini BP iko 280. Mama akasema, nikamwambia ulishaponywa, hili ni pepo. Nataka likutishe urudi pale ulipokuwa. Mama mpaka juzi amekuja kwenye sherehe ya mtoto wake, amenawili, amependeza.
Amina.
Yesu ametenda mambo makuu kwa yule mama.
Amen. Amina.
Sio mimi wala akili zangu, bali ni Yesu atendaye kazi.
Ndio. Amen.
Kama nilijitambua kwamba nimeitwa kama nguzo kutoka ufalme ule, naye atatenda.
Amen.
Sasa sikiliza, tunaenda. Mchungaji ni nguzo kuu katika madhabahu. Lazima tukubali kutembea sambamba na nguzo kuu. Mchungaji anaita nguzo, wanaitwa wazee wa kanisa. Anasema tutaenda pamoja. Mashemasi twende pamoja. Mwenyekiti wa mama twende pamoja. Hizo ni nguzo ambazo wanazichagua na kusema wewe utanisaidia kazi mahali hapa kwa sehemu hii. Lazima ujitambue kama nguzo yenye thamani. Maana aliyokuweka ni mchungaji, lakini anasikia ni lazima afanye hivyo kwa sababu Mungu anamwambia afanye hivyo. Ili uweze kusimama kama nguzo, labda kwa sehemu ya Sunday school kwa watoto, mwalimu wa watoto ni nguzo kwa sehemu yake pale, kama nguzo kwa watoto wa Sunday school. Ni nguzo kama nguzo kwa wainjilisti kwenda mtaani nyumba kwa nyumba, ili kuenda kuleta matunda katika ufalme na kanisani waweze kufundishwa, nguzo kuu iweze kuwatoa maelekezo. Wewe kama nguzo kuu, kuna wagonjwa wanateseka, waambie tunaye nguzo kama mchungaji kanisani, atakuombea, mapepo yataisha, magonjwa yataisha. Watu wengi wameshindwa kujitambua na kujua umuhimu wa nguzo. Watu wengi wanaomba, wanalia, wanahangaika, lakini hawana ushirika mzuri na nguzo kuu. Na kutokuwa na ushirika mzuri na nguzo kuu, majibu yetu yanachelewa sana.
Kutokuwa na uhusiano mzuri na nguzo kuu, basi lazima sisi kama nguzo tunazokwenda pamoja naye hatuwezi kufanikiwa sawasawa, kwa sababu hatuna ushirika kama nguzo katika jengo letu, kuendelea kushika nguzo na kuimarisha jengo, bali tumeendelea kuona sisi sio nguzo. La hivyo kama tunaomba hatuwezi kumiliki pasipo kuwa na ushirikiano mzuri na nguzo. Wewe unaomba mpaka unalia machozi, wewe unaomba masaa mpaka asubuhi, ni mpaka itokee neema kwenye nguzo kuu. Hivi sijui kama utanielewa. Naomba nisomee kitabu cha Isaya 44:26 kwanza, alafu tutaendelea. Naomba mtu ufike hapo nisomee. Isaya 46, 44:26 mstari. Kwanza mstari wa kwanza nitakwambia mwisho. Umefika? Tunaenda kumaliza sasa hivi na mtakuwa umeelewa vizuri.
44,
26 mstari anza.
44 mstari 26, nitasoma katika jina la Yesu. Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu,
Yeye Mungu anasema ndiye analithibitisha neno la nani?
la mtumishi,
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu mchungaji ni kinywa cha nani? Cha Mungu. Anaposimama hapa, Mungu kazi yake analithibitisha lile neno, analithibitisha hili ni neno langu, lije kwako fulani litimize mapenzi yangu. Twende baba.
na kulifikiriza mashauri ya wajumbe wangu.
Na yeye ndiye anayekwenda kuyafikiliza au kuyafikisha, kuwafikishia mahitaji, mashauri ya wale wajumbe. Nani mjumbe? Wewe ni mjumbe wa siri za ufalme wa Mungu, ni wakili. Mjumbe ni nani? Si ndio yule wakili, mjumbe wa nyumba saba, balozi. Ya, tutumie lugha rahisi, balozi. Wewe ni balozi wa siri za ufalme. Kwa hiyo anawafikishia yale mashauri ya wale mabalozi, kwamba we kama balozi lazima uwe 1 2 3, usimame 1 2 3. Twende baba, twende.
Niuambiaye Yerusalemu
Yeye anasema atakapowaambia Yerusalemu ufanyeje?
Niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu,
Niwaambiapo Yerusalemu utakaliwa na watu
nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka.
na miji ya Yuda. Umeruka sehemu hiyo. Anaposema kwamba atawaambia Yerusalemu utajengwa na mahali palipobomoka patainuka tena, tambua anazungumzia mahali palikobomoka. Kuta zilivunjwa kweli, kuta za Yerusalemu zilipigwa chini. Anasema atakaposema zitajengwa tena, kweli zitajengwa, zitainuka. Twende.
Niviambiaye vilindi kauka,
Niviambiapo vilindi kauka, nami nitavikausha, mito yake nitaikausha.
nami nitaikausha mito yake, mito yake. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu,
Pointi yangu ya msingi iko hapo. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu,
naye atayatenda mapenzi yangu.
nimwambiapo Koreshi mchungaji wangu kwamba Yerusalemu utakaliwa, utakaliwa, atayatenda mapenzi.
Yeah.
Kwa hivyo mchungaji wako ni kinywa cha Mungu, na kama ni kinywa cha Mungu ndiye ambaye anasema na Mungu kuja kuthibitisha lile alisemalo kwako kwamba yeye ni spika, kinywa cha Mungu 100%. Tunamuona Musa anamwambia nitakufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Anamwambia utaenda kwa Farao nami nitakufanya wewe kuwa kama Mungu kule kwa Farao. Kama nani? Mungu Farao.
Amina.
Maana Musa atasema na nguvu ya uungu itaumbika, atasema yaliyo ya Mungu yatatendeka.
Amen.
Sikiliza, nataka usirudie makosa au kosa kama ulilifanya tena. Unapoomba, unapokuwa katika madhabahu kama nguzo, lazima uheshimu nguzo kuu ya katikati ya jengo na ukubali kwenda sambamba. Kama kuna kikwazo katika nguzo, ifate nguzo kuu, iambie mimi nilikwazika kwa ajili ya hiki, na nguzo kuu itakusikiliza, itakwambia pole, kumbe hukunielewa. Usiwe mwepesi wa kuongeaongea.
Nimwambiapo Koreshi mchungaji wangu kwamba Yerusalemu utakaliwa, utakaliwa, utajengwa, utajengwa. Kwa nini? Ni kinywa cha Mungu. Umuhimu wa nguzo. Baba, naomba usogee. Nataka nikuonyeshe kwa vitendo ili uone zaidi. Twende kwenye vitendo ili uelewe zaidi. Nataka tuingie kwenye somo ili kwa vitendo ili ufahamu zaidi. Baba, wewe simama hivi. Hapa tuangalie hivi. Yes. Utanishikia hii. Ukishika, shika hivi. Aha. Sasa sikiliza. Kila mmoja nitampa mzigo wake. Naye atakuja. Shika hivi, nitakupa maelekezo mwisho. Wala usifungue. Sio pipi au kala. Hamna pipi humo. Tupeleke na huko. Peleke huko. Nenda kuruka kwanza, naenda na huko. Ria upo? Eh? Ehe. Twende na. Twende. Pole mama, utakuja na mtoto hivi hivi. Kitoa maelekezo utakuja kufanya vile nitakwambia. Ndio usijaenda. Ha, na wewe. Nimepelelewa hivi huku nakuja. Ngoja nitafute mmoja huko. Nani? Wewe hapo hapo. Haya, twende. Sasa nisikilize kwa makini. Niko kazini. Bwana amenituma hii kazi. So naigiza hapa. Bwana amenituma nikufundishe ili unielewe. Hapa inahitajika uhusiano mkubwa sana na madhabahu. Nguzo. Majibu ya kila mtu yapo katika nguzo kuu. Pasipo nguzo kuu hakuna majibu. Niwaambiapo Yerusalemu utajengwa, utakaliwa na watu, utakaliwa. Utabarikiwa, utabarikiwa. Utazaa, utazaa. Utakuwa, utakuwa. Utamiliki, utamiliki. Sasa watu wengi katika madhabahu wakati mwingine wamepoteza, wao wana mambo yao. Wawaendi sambamba na madhabahu. Ndio utajua kweli unahitaji uhusiano mkuu sana na madhabahu yako. Huu mfano ni wa kimbingu, maana Roho Mtakatifu ndiye atupae haya, sio akili za kawaida za kibinadamu. Na inavyokuwa hapa ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Mwombaji unapoenda kuomba umepiga magoti, unalia, Baba katika jina la Yesu nisaidie Baba, mimi nimefunga Baba mwanao, nimeacha chakula. Umeacha ndio. Mungu anachokifanya anakuja kupeleleza hapa kwenye moyo. Anakuja kupeleleza kwenye moyo wa mchungaji. Uhusiano gani na nguzo? Kama nguzo kuna uhusiano gani? Ili maombi yako hayajibu. Anakuja anapeleleza, anarudi. Hakujibiwa. Anarudi tena. Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Baba ninaomba rehema, nisamehe Bwana. Ulimsema jana mchungaji. Muone alivyo. Simpendi. Afu nataka kuja hapa. Niweke mkono. Kifika mtaani. Yaani mchungaji gani yule? Mama mchungaji gani yule? Muumini gani yule? Yule nani yule? Unaanza kusema sema. Eh? Unanielewa? Unarudi tena. Baba katika jina la Yesu unakuja. Mchungaji nibariki. Mungu anaangalia moyo. Anakuja Mungu anakuja anapeleka moyo mchungaji, anaona mbona we ulishindwa kumsamehe hata fulani rafiki yako na ulishauriwa siku ile? Mbona ulimsema mwenyewe tu ambaye ni mtumwa wangu? Unaniomba wapi wewe? Unarudi tena, maombi hayajajibiwa. Unapiga tena goti, unaomba, unalia, Baba, unagaraga. Jana umeiba, umepigana, umesengenya. Baba, mchungaji anasema usiibe. Mungu anakuja angalia. Uhusiano na mchungaji wangu haupo. Mbona alikushauri usiibe, usinywe pombe, usivute sigara, usitukane wengine, usizini? Mbona umefanya hivi? Anakwenda Mungu anajiondokea, anasema hamna uhusiano wangu na mtumishi wangu. Aya, Hebu kila mmoja niliyempa aweke vitu vyake chini alafu aje hapa kuthibitisha maombi yake aliyoomba wiki nzima kama yanapokelewa leo kwa baba yake. Njoo uone maombi yanavyokuwa. Ndivyo maombi ya watu yatakataliwa. Njoo. Kuna maombi hapo waliomba wako vizuri na mchungaji, yatapokelewa. Panga mstari tokea kule. Maana kila mmoja anatokeaga na zake huko kwenye maombi. Nenda kule. Tuanze huko kila mmoja mmoja. Tuanzie kule mstari mrefu kule kule. Tuanze mstari kule. Tunaleta maombi yetu mbele za Mungu. Na ujue ninachokufundisha kwamba Mungu anaupima, anakuja kuangalia kwenye moyo. Siku zile walipoenda kwa Yese, walimwangalia, wakapitishia watu wote, akapita pale, akapita kina Shama. Samuel akasema, yamkini yuko hapa Masihi wa Bwana. Lakini baada ya kumaliza, Biblia yangu inaniambia Bwana akasema, mimi siangalii kama wanavyoangalia wanadamu. Unaweza ukaomba na machozi, lakini maombi yako yakakataliwa. Kwa sababu gani? Moyo wa kuhani na wewe vina uhusiano mkubwa mbele za Mungu. Aya, kila mmoja alete maombi yake hapa. Baba fanya hivi ili aweze kuja maombi hapa. Aya, weka maombi yako hapa tuone kama atapokelewa. Peleka, gusisha pale maombi yako. Gusisha maombi. Si umekuja na maombi, unaomba. Weka maombi. Hebu jeuza tena maombi. Jeuza maombi yapo. Weka pale maombi yako. Maombi yanakataa. Achia. Yamedondoka chini. Nenda, maombi yamekataliwa. Alafu angalia huku maombi. Huyu alizunguka akaomba. Mungu anapima moyo hapa, anaona jamani. Maombi yanakataa. Ha! Weka maombi wewe, ondoka baba. Yamekataa, yaachie hapo hapo. Yamekataa. Mama, hebu weka maombi. Kuna mahitaji yako. Yamekubaliwa hayo. Haya, nenda. Yamekubaliwa. Moyo wako unaonekana umemuelewa. Tupelekee maombi yetu pale. Anajaribu kuomba sana, anageuka geuka na kujageuza maombi. Analazimisha maombi, anakataa. Anasema hapana, moyo, moyo. Hebu acha, yamepokelewa. Nenda mama, yamepokelewa. Moyo wako unaona unamuelekea elekea, umemuelewa elewa mchungaji. Yaani mara moja mama alikuwa anasema Mungu wangu itakuwaje? Aya, yamekataa moyo wa mchungaji na wa Mungu na wa kwako vimekataa. Hebu. Maombi. Yamekataliwa. Baada ya hapo maombi. Maombi. Moyo wa mchungaji Mungu anapima, anasema mbona uhusiano naona uko mbali. Naona kama bado hujamuelewa. Angalia. Moyo. Mungu anaupima moyo, anaona Mungu we. Tufanyeje sasa? Anarudi tena analia toba. Baba, katika jina la Yesu. Wewe ulimkosea jirani yako, nenda mwambie ndugu yangu, naomba unisamehe, jana nilikutukana. Jana nilikusema vibaya. Haya, Mungu anasema umeomba toba. Unarudi una maombi yatakubaliwa namna hii. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Kinywa cha mchungaji wako ni kinywa cha Mungu. Ni moyo uliobeba hazina za Mungu. Ni moyo uliobeba kifurushi cha Mungu.
Amen.
Sikiliza nikwambie, huu ni mfano uliopo hapa duniani, ndio mfano wa mbinguni.
Amina.
Mungu na wewe na mchungaji.
Amen.
Baba Mungu akubariki. Hii ni sumaku ambayo unaitumia duniani, vyombo katika redio, sio uchawi wala kitu kingine, ni sumaku tu. Nadhani tulikuwa na binti yangu, yeye alikuwa anajua somo kati nalitengeneza, akaniambia nitakuwa mwalimu, na nikamwambia uwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona hivyo ndivyo ilivyo tunapoenda mbele za Mungu. Tunaweza tukalia sana kama hatujakuwa nguzo zilizopendeza mbele za Mungu, kama tulipewa maagizo na kuambiwa na ushirika na Mungu tukafikiri ni mimi tu. Watu wengine wanasema mimi nimeokoka Bwana, mimi nitaomba, wewe unipeleke mbinguni. Kwani mchungaji ananipeleka mbinguni? Wewe ukisafiri ukitaka kwenda Morogoro, unaenda Ubungo, unaangalia historia, gari nzuri yenye historia nzuri, unaanza kusema hili gari lina historia nzuri, ngoja nichague nipande Abudi ilimwaga damu, napanda BM. Napanda Abudi leo, ni gari zuri, naona limeingia kwenye sifa nzuri, napanda Abudi. Unataka kwenda Kigoma, lazima uangalie sifa ya gari. Eti mama mchungaji nipeleke mbinguni, mshirika mwenzangu nipeleke mbinguni, taenda mbinguni tu, kwenda zako nipeleke mbinguni wewe. Wewe, acha udanganyifu, shetani anakupiga chenga.
Una uhusiano mkubwa na huyo rafiki yako uliokaa. Una uhusiano mkubwa na madhabahu yako. Maana wewe na jirani yako msipopatana tayari kuna changamoto.
Amen.
Una uhusiano mkubwa na madhabahu.
Amina.
Unaposema vibaya madhabahu yako, tayari umemwacha Mungu, unaenda peke yako.
Amen. Amina.
Hata ungeomba damu zitoke puani na miguu yote sugu kama Yakobo magoti ya punda, ndugu yake Bwana, haiwezi kupokelewa dua yako.
Amen. Amina.
Hivi unanielewa? Ulifikiri mpaka leo nihubiri tu nimekimbia, labda utanielewa sana. Leo utanielewa hivi hivi, ndio upako wa kunielewa leo. Ili uwe nguzo sawa sawa kwenye familia yako, uwe nguzo sawa sawa. Mungu amekuchagua wewe kwa watoto wako, kwa ndoa yako, kwa familia yako. Nguzo ujitambue. Sio mara ng'ombe, mbuzi, kondoo wa nini kule nyumbani, wametoka wapi? Siku zile ulikuwa umewana kwenye ndoa, ulikuwa unampenda mwenzio, sasa hivi unamuita mbuzi. Ametoka wapi mbuzi? Ng'ombe ametoka wapi? Umegeuka, sio nguzo iliyokuwa na ubora, imebungua ndani yake, ni mti wa muhumura. Imebungua. Nguzo lazima itambue thamani yake katika familia, kama mama, kama baba, kama mtoto kwa baba na mama. Amen. Lazima utambue umuhimu wako katika madhabahu, kwamba ninahitaji madhabahu yenye moto wa Mungu kuweza kuwa naambatana nayo, na mimi ni wake moto. Sasa una hasara kama utakuwa unakaa na madhabahu hazina nguzo imara. Kimbia uko mapema, uunganike na madhabahu, nguzo ya madhabahu yenye majibu ya maswali yako. Amen.
Amina.
Kwa nini? Umuhimu wa madhabahu na nguzo ni vitu vya muhimu. Umuhimu wa nguzo katika madhabahu ya Mungu ni muhimu sana. Kuna nguzo ambazo haziwezi kustahimili, na ndio maana Mungu amewaletea nguzo katika kitongoji, sijui kitongoji, sijui niseme kata, sijui nini, hapa Lumumba, ili mpate majibu ya maswali yenu. Hivi naelewa sawa sawa? Utanielewa tu. Nilipokuwa upande wa pili kama mganga kienyeji, nilikuwa sehemu ile kama nguzo. Nilipoitwa, niliitwa nikapelekwa sehemu kama ya hivi kijijini, nikaambiwa utaenda kuwa nguzo pale. Unapoona mtu analetwa mahali kama hapa, tambua Mungu ameona ndani yake kuna makatapila ya kukatapila ile eneo likae level. Tambua ndani kuna kamtambo fulani tayari kaite kana jina moja, kanawaka, kana nguvu. Kuna transformer linalofua moto mkubwa ili kuweza kuteketeza ufalme na mateso ya wanadamu ambayo shetani amekandamiza kwao.
Amen.
Hivi unafikiri ni rahisi rahisi? Nataka nikushuhudie kidogo tu leo, kidogo tumalize. Amen. Kidogo tu. Nikaendelea kufanya kazi zangu zile za uganga kipindi hicho.
Password yake mpaka sura yake.
Nikaendelea. Baada ya siku zilivyoendelea,
Yake haifunguki mpaka sura.
nikaanza kutumia njiwa mweupe. Njiwa kiumbe mzuri, anafugwa nyumbani, watu wamefuga. Njiwa anaweza akawa mboga. Njiwa yule